Naam, waligani mdau wetu pendwa kabisa wa Fetty Media. Ni muda mwingine huu hapa tulivu kabisa, tunaendelea kwa pamoja hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzinyaka zote kupisha kupendwa kabisa ya Fetty Media. Siku nyingine bali ni hapa hapa, mahara ni hapa hapa, time inakuwa inatofautiana, tunaweza kapishana kama dakika 5 kama sio mbili kupata new news kutoka kwetu. Cha msingi ni kusubscribe, turn on notification, kuendelea kuzipata habari hizo moto moto kutoka kwetu. Na leo nina habari kubwa sana ndugu yangu, lakini kabla tujaenda kwenye hiyo habari nikukumbushe kwamba Fetty Media tuko na habari mbalimbali. Tuko na habari za michezo, siasa, burudani na entertainment news. Nikisema entertainment news namaanisha mtu anaweza kusema burudani si ni yale yale tu, lakini nikisema entertainment news kuna vitu unapata unique huku. Umeona? Lakini vile mikasa pia make sure unafuatilia, unakwenda, unafanya review, mambo yanazidi kuwa mazuri mazuri kabisa. E bana, usiku wa jana ulikuwa ni usiku mnene, usiku mkubwa, usiku ambao ulikuwa umebeba ile taswira ya usiku. Beautiful night was beautiful midnight kwa warembo fulani fulani kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, baada ya kuwa na special mtoko wa wao kwenda kujipongeza, wa wao kwenda kufanya mambo yao fulani fulani hivi. Na miongoni mwa warembo ambao walikuwa wametokelezea vizuri kabisa kwa usiku huo wa jana ni bibie Hamisa Mobetto. Kama anavyojua kwamba Hamisa Mobetto aishaye kutoka na msanii mkubwa tu Diamond Platnumz, na ikatokea mitikasi fulani fulani mpaka wakaja kushika kuzaa mtoto, lakini mwisho wa siku mtoto bado hajakubaliwa upande au familia ya Diamond Platnumz. Umeona? Lakini licha ya hayo, bibie huyo ni mwanamitindo, lakini licha ya mitindo yake pia bibie huyo ni mfanyabiashara mkubwa kwa sasa, lakini bibi ni brand ambassador pia. Anafanya mambo mengi mengi sana. Mengine wanapenda kuweka official, lakini mengine wanakuwa na hide kidogo kwa sababu ya usalama wao binafsi. So usiku huo bwana alikuwa ametokezea kitofauti sana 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 kutokana na vazi lake alilokuwa amelivalia, lakini licha ya vazi, kutokana tu na ile appearance yake alikuwa ameingia pale na dada wake mwenyewe pale na miamvuli na nini, so she will look amazing, na watu walikuwa wame appreciate muonekano wake na the way alivyokuwa ametokea Mlimani City kwa siku hiyo ya jana. Lakini kubwa kuliko ni baada ya kufika na gari aina ya Hummer, na plate number yake pale ilikuwa ni ya jina lake. As you know bana, yani gari ikawa na plate number ya jina lako unalipia mamilioni, mamilioni tu kuweka ile jina lako katika hiyo gari. So watu walikuwa wameamaki sana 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 sana, wakianza kurelate kwanza kabisa na mwanadada huyu, biashara ambazo anazifanya na wana mitindo wake na nini, lakini kubwa kuliko ni baada ya kuonekana hilo gari, kuonekana yeye ndo mmiliki wa hilo gari kutokana na nini, na plate number hiyo. Ukiangalia gari ni gari ya mamilioni, gari la mafweza. Kuzungumzia Hummer kibongo bongo, sio Harrier, sio Crown wala sio Vitz, ni gari ya bei ya bei ya bei. That's why ukipata kuona msanii au mtu yoyote maarufu Bongo amelimiki, you have to respect him or her kwa kuwa na gari kali kiasi hiko. Sometimes pia magari au lifestyle fulani hivi ya kipesa pesa inakuwa inaleta heshima fulani hata kwa watu ambao wanataka like ni crush wake anamuona kitambo, so anaona kumbe dem bana, dem ni pesa, nitampataje? So I have to fight kwa ajili ya pesa ili nimpate. So vitu fulani anakuwa anajenga kama brand. As you see that night alitokea kihivo. Pia huwezi ukakosa haters. Haters nao waliibuka na ya kwao kuhusisha na hilo hilo gari kwamba ni gari ambayo zipo Bongo na huwa watu wanakodisha, na mtu ambaye anakodisha ni bwana GSM kwa sababu ni mtu ni rich rich one, kwa sababu anamiliki magari ya bei, ana nyumba, anaishi nyumba kali, mfanyabiashara mkubwa. So watu wakaanza kurelate kwamba ile gari ni gari ya GSM. So Hamisa Mobetto alikuwa amekodi per hour kwamba nataka niwe na special appearance somewhere, so akaamua akodi hiyo gari ili mradi apate kuonekana kwamba ni binti mwenye kumiliki ama. Hayo pia ni maneno tu ya watu, kwa sababu mimi sitaki kuthibitisha kwamba is real kile kinachoongelea kwamba ni gari ya GSM au whatever, kwa sababu pia yule ni mwanamke, na licha ya mwanamke wake pia tunaona ana mafanikio makubwa, anaishi pazuri, ana magari, marenji na nini, lakini mwisho wa siku pia huwezi ukajua masuala ya chini kwa chini, biashara zao za hapa na pale.
Amepata kununua Hummer, au uweze kujua BFF wake pamoja na Lee Close, Rich Forever, pengine ndio umezaa hilo Hummer. So anything can happen, kwa sababu pia wanawake bwana wanakuwa na njia nyingi sana za upambanaji, utafutaji. Lakini vivyo licha ya mwanamke wake tu pia ni mtu maarufu, ni mwanamke pia ni mtu maarufu, tunaona ana attend kwenye mashow makubwa makubwa, mapati ya watu wakubwa wakubwa. So we never know, wanakuwa wanapata like a lucky mtu anampa nani gari like a gift, so chukua hii, fanyia hiki na hiki na vitu vingine ka hivyo hapo. So don't despise anyone ambaye umjui in deep. So tuendelee tu kuwatathmini, kuwachukulia kama unavyowachukulia chukulia huku mitandaoni, lakini respect sometimes inabidi baki pale pale, kwa sababu unaweza kumdespise leo, mwisho wa siku kesho ndo akawa ni daraja wewe kupita katika mafanikio yako, au chochote unaweza kufanyia ndugu yako au lolote ile likaja kugusa na wewe ukaona ah, why nilikuwa nimedespise huyu mtu. So tuhakikishe vitu kama hivyo ili tuepukane na majuto ya hapa na pale. Lakini vile licha ya kutegemea msaada kutoka kwao, majivuni, dharau pia si nzuri. Just treat hata kwa upande wako wewe ndo mtu anakuchukulia hivyo, anakudharau, hakujui maisha yako kiundani, anakuzushia mambo ambayo hayapo. Umeona eh? Licha ya maisha ambayo wana fake sana kama wasanii watu wa kufake, it's okay, lakini kuna baadhi ya vitu they are don't faking at all, kwa sababu wanajua kufake fake kukizidi, mwisho wa siku mtu unapata shida haswa, unataitiwa, unashindwa unaenda kugonga wapi, unashindwa kumwambia nani, bwana mimi nina shida imenibana, imenitight hivi na hivi, kutokana na nini? Na vitu vya kufake. That's why tumeona this time wamepunguza hivyo vitu vya fake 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 life na nini, so wana live a reality life. Umeona eh? Ndio maana tunaona kuna reality show ya wasanii baadhi zinaonyeshwa huko, tunaona kabisa uhalisia wa maisha yao. Ndio anaishi pazuri, sio kwake, anazungumza kapanga. So ni vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa viko wazi na watu wapata kujua masaa wao wanaishi vipi, maisha ya mafamilia, relationship hivi na vile. So vitu fulani ambavyo vinazidi kuwaweka watu karibu pamoja na watu wao wa karibu ambao wanazidi kuwafuatilia siku by siku. Lakini licha ya hayo pia, ndugu yetu ikumbuka kwamba alikuwa yuko au unasema yuko, kwa sababu tujaona akitangaza vitu kwamba wameachana na mpenzi wake kutoka huko nchini Nigeria ambaye maarufu kwa jina fulani hivi sikulimark, lakini ni mtu maarufu na ni mtu ambaye alikuja mpaka TZ kutembelea nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto, mama yake wapata kumuona. So na people tukawa tunaona okay, kuna ndoa inaenda kutokea between these people here, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hatujapata kuona engagement, hatujapata kuona labda procedure au process za kusema kwamba dada yetu bwana anatolea mahari, dada yetu bwana ndoa hii hapa. Hapana, sijajua kutokana na umaarufu wao, sababu tunaona maceleb wengi sana wa kike wanakuwa ni ngumu sana kwao kutaka kuolewa. Si kwamba ndoa, bahati za ndoa haziji, maana people wanakuwa wanajitokeza, lakini wanaona ngoja ni fight for money. Na ukiangalia yule mama ni mama ambaye ni single mommy, ana watoto zake pale wawili wa kike aliyezaa na Majizo, lakini huyo mwingine wa pili ndo baba mpaka sasa hivi hajulikani. Lakini kwa upande wake akamwambia mtoto ni wa Diamond Platnumz. So maybe ana focus kwa ajili ya familia yake. Si kwamba hao mababa hawana pesa, lakini kama mama naye anataka play part vizuri kabisa. So ni hayo kwa siku ya leo. Drop your comment, tutakutana katika next habari hapa hapa Fetty Media. Tunakupenda sana, tunakutakia mema, uishi kwa amani, uwe na amani na furaha na maisha yako ya hapa ulimwenguni. Kumbuka tu tunaishi mara moja, so you have to know, you have to learn how to live with the people ambao wamekuzunguka. Sometimes they want you wa uishi maisha yako, but make sure.